Watoto wako wa kiume na wa kike, tuko katika viwanja hivi ili kukusikia wewe ukisema nasi. Tunamweka mtumwa wako mikononi mwako, e Bwana. Ninajua ya kwamba kuna watu ambao wako katika viwanja hivi wana changamoto za magonjwa, wanahitaji kuponywa, wamekata tamaa, wanahitaji kutiwa moyo. Onekana kwa kila mmoja tena jioni ya leo Bwana, tunaalika uweza na nguvu zako zikatuhudumie kwa namna ya kipekee. Tumie mtumishi wako, na wewe Bwana utamhudumia kila mmoja aliyeko hapa, katika jina la Yesu tunaomba na kuamini. Kila mmoja na aseme amen.
Haleluya! Naomba watu waliokata matawi wapunge mikono namna hii. Watu wenye matawi, watu wenye matawi, watu wenye matawi. Nataka tumshangilie Yesu, tumshangilie Yesu jioni ya leo. Twende, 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 twende. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, makutano. Nafikiri tayari nimekwisha kujitambulisha. Mimi ni Pastor Mwambene, niko na kamanda Sauli. Sisi ukituita popote tunafika. Bwana Yesu asifiwe sana. Kanisa letu liko pale Msumi, na leo tumewaambia washirika walete majina ya waganga na wachawi. Bwana Yesu asifiwe. Tunakwenda kushughulika nao wahame au waokoke. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaendelea kushughulika nao. Nafikiri asante baba mchungaji mwenyeji. Nafikiri hao wakazi wanawezekana wamo na humu. Sisi tuna kazi ya kuhamisha. Wewe tuite siku moja, tutaingia nyumba kwa nyumba, tunawatembelea kama wateja. Bwana Yesu asifiwe sana. Habari za Yesu lazima zihubiriwe, lazima zinenwe habari za Yesu ambaye ni mkombozi wa ulimwengu, aliyekwenda pale msalabani. Wayahudi wakajua wamemuua, wakajua wamemwangamiza, lakini mwanaume ninayemtangaza Tanzania inaelewa ya kwamba Yesu Kristo ni mwokozi wa dunia yote. Haleluya! Naomba tufungue kitabu cha Luka. Muda hautoshi baba mchungaji. Naomba labda tuweke mkutano wa wiki mbili. Alafu nilikuwa niko maeneo mengine huko alifika kamanda Sauli. Kwa hiyo nashukuru Mungu, lakini kama una tatizo lako ambalo linakusumbua kwa muda mrefu, basi tatizo lako umekuja nalo, lakini sitakuruhusu kabisa uondoke na tatizo lako. Bwana Yesu asifiwe. Ninasoma habari za Luka mtakatifu. Huyu Luka alikuwa ni daktari. Bwana Yesu asifiwe. Luka sura ile ya 15 kuanzia mstari wa 11, Yesu anazungumza na Mafarisayo. Akasema, mtu mmoja alikuwa na wana wawili. Yule mdogo akamwambia babaye, nipe sehemu ya mali inayoniangukia. Akawagawia vitu vyake. Hata baada ya siku si nyingi, yule mdogo akakusanya vyote, akasafiri kwenda nchi ya mbali, akatapanya mali zake huko kwa maisha ya uasherati. Alipokuwa amekwisha tumia vyote, njaa kuu ikaingia nchi ile, yeye naye akaanza kuhitaji. Akaenda akashikamana na wenyeji mmoja wa nchi ile, naye akapeleka shambani kwake kulisha nguruwe. Akawa akitamani kujishibisha kwa maganda waliokula nguruwe, wala hapana mtu aliyempa kitu. Alipozingatia moyoni mwake akasema, ni watumishi wangapi wapo kwa baba yangu wanakula chakula na kusaza, na mimi hapa ninakufa kwa njaa. Nitaondoka, nitakwenda kwa baba yangu na kumwambia, Baba, Nimekosa juu ya mbingu na mbele yako, sistahili kuitwa mwana wako tena, nifanye kama mmoja wa watumishi wako. Akaondoka akaenda kwa babaye. Alipokuwa angali mbali, baba yake akamwona, akamwonea huruma, akaenda mbio, akamwangukia shingoni, akambusu sana. Yule mwana akamwambia, Baba, nimekosa juu ya mbingu na mbele yako, sistahili kuitwa mwana wako tena. Lakini baba aliwaambia watumwa wake, leteni upesi vazi lililo bora, mkamvike, mtieni na pete kidoleni na viatu miguuni, mleteni ndama yule aliyenona, mkamchinjie, nasi tule na kufurahi, kwa kuwa huyu mwanangu alikuwa amekufa naye amefufuka, alikuwa amepotea naye ameonekana. Wakaanza kushangilia. Bwana Yesu asifiwe sana.
Haleluya! Makutano, tumesoma habari za mwana mmoja. Huyu baba alikuwa na watoto wawili. Alipokuwa na watoto wawili, yule mdogo akamwambia baba yake ya kwamba naomba sehemu ya mali yangu, naomba urithi wangu mapema, naomba nichukue mali yangu mapema. Yule baba akaona isiwe shida, akamwita yule mtoto wake mmoja, akamwita na yule mkubwa wake, akawagawanya mali zao. Lakini Biblia inaniambia ya kwamba yule mdogo alipopata ile mali akaenda nchi ya mbali. Alipopata ile fedha akaondoka, akaenda kule mbali, akajiona yeye ni mjanja, akajiona dunia ni ya kwake, akaanza kufanya uasherati, akaanza kufanya starehe, akaanza kufanya uzinzi. Lakini nataka nikwambie, baba yake yule mtu alikuwa anamtafuta amuone, alikuwa anamtafuta lakini amuone, kwa sababu amekwenda mbali, amejitenga mbali na ndugu zake. Nisikilize makutano, yuko mtu aliyekwenda mbali na Mungu, yuko mtu aliyetengwa mbali na Mungu, amejitenga mbali, anatamani kurudi, lakini yuko shetani aliyemshikilia. Jioni ya leo, yule mwana mpotevu alipokuwa anaendelea kula ujana, Waswahili wanasema ponda mali kufa kuacha, anaendelea na kula starehe, zile fedha zinazidi kuisha, zile fedha zinazidi kupungua. Baadaye jamaa fedha zote zikaisha, akatokea mwananchi mmoja akamchukua, akaenda kule akampa kibarua cha kulisha nguruwe, madamu aweze kula tu, madamu aweze kula tu. Jamaa akawaza ndani ya moyo wake, mbona baba ni tajiri, mbona baba nilikuwa nakula kule nyumbani vizuri. Akasema haiwezekane, lazima nirudi kwa baba, lazima nirudi kwa baba. Nisikilize wakazi wa Manzese, yule mwana mpotevu aliwaza ndani ya moyo wake, yuko mtu amekaa mbali na Mungu. Mungu anakuita leo, rudi kwa baba yako. Nyakati nazo zimekwenda, ufalme wa mbinguni umekaribia. Sauti ya mtu aliye nyikani, tunahubiri injili Tanzania. Nisikilizeni wa Tanzania, liko lango moja tu liko wazi, liko lango moja tu liko wazi. Hilo lango sio la bibi yako, hilo lango sio la baba yako, hilo lango sio la mjomba yako. Lango ni Yesu Kristo, lango ni Yesu Kristo. Sijasikia wamama vigelegele, makofi na vigelegele kwa Yesu, makofi na vigelegele kwa Yesu. Yule mwana mpotevu aliteseka, lakini akagundua ya kwamba wako watu kwa baba wanakula na kusaza, wako ndugu zako wameokoka, wewe bado unateseka, wewe bado unahangaika. Dhambi inakutesa, dhambi inakusumbua, dhambi imefanya ukae mbali na Mungu wako.
Alipowaza ndani ya moyo wake akasema nitaenda kwa baba, akasema nitakwenda kwa baba. Akaanza kutembea mdogo mdogo, anarudi kwa baba yake. Alipata shida, aliteseka sana, alibadilisha wanawake sana, weusi na wenye weupe, wenye shepu mdundiko, wote aliwabadilisha, lakini haikumsaidia chochote, lakini hakumsaidia chochote. Mwenye msaada ni Yesu Kristo, mwenye msaada ni Yesu Kristo. Ninatangaza wakazi wa Manzese, ikiwa wewe ni mchawi, ikiwa wewe ni mganga, ikiwa wewe unasema umeshindikana, wengine wamefika muda mrefu Manzese washakuwa wazee, lakini watu wanawaogopa kwa sababu ya tamaduni zao. Lakini ashukuriwe kamanda baba mchungaji mwenyezi ameleta safina iko karibu. Nataka niwaambie, rudi kwa baba yenu. Yesu ndiye mlango wa uzima. Yesu ndiye mlango wa uzima. Yesu ndiye anayeponya. Yesu ndiye anayeokoa. Yesu ndiye anayejibu. Haleluya! Makutano. Yule mwana mpotevu alipokaribia kufika nyumbani, akawaona walinzi. Wale walinzi walipomwona, oh, baba yake alipomwona, akaenda kumlaki, akaenda kumkumbatia. Nisikilize, hata kama umechoka, wamekupa majina mengi, ukatamani kula na nguruwe, wamekupa majina ya mtaani kulingana na matendo yako mabaya. Yesu hajakuchoka. Baba yako ana uwezo wa kukuchoka, lakini Yesu jioni ya leo anakuona